Ushuhuda kwa huyu mdogo wangu toka 2019 alikuwa darasa la 4, alikuwa hajawahi kwenda shule sababu ya mapepo. Darasa la 5 amefanyia mtihani shule, lakini kipindi cha miezi kama 6 alikuwa haendi shule. Kutoka darasa la 6 mpaka darasa la 7 ndo hajawahi kwenda shule kabisa, ila mtihani kafanyia nyumbani kuingia darasa la 7. Tunamshukuru Mungu, kuanzia Jumatatu ya wiki hii ameweza kwenda shule bila kuumwa. Asante Nabii Joshua.
Hebu tusaidie. Yaani alipokuwa akienda shuleni anashikwa mapepo, anarudi nyumbani.
Alikuwa ni akivaa uniform tu ndo hapo hapo yani anaumwa, hawezi kwenda shule kabisa. Ya, alikuwa anazimia, kuna maneno alikuwa anaongea. Yeah.
Kwa ni miaka mingapi sasa?
Almost 2019 mpaka sasa hivi miaka 4 kasoro, I mean mitatu na nusu karibia huko.
Sasa hivi ameenda shuleni bila shida yoyote.
Hana shida yoyote sasa hivi.
Mpe Yesu makofi. Nakumbuka mtoto wakati namfungua hapa, kuna waliokuwepo. Sasa hesabu miaka yote hiyo, tukwambia Mungu anafanya, Mungu anafanya. Si ndio nilimtabiriaga mizimu? Kwa sasa anaenda shuleni, asumbuliwi tena. Hebu tumpe Mungu makofi tena.
Kutana na nabii wa Mungu, Nabii Joshua Buberwa, ambaye anafanya maombezi na kutatua matatizo yanayokusibu kama vidonda vya tumbo, kansa, kisukari, kuteswa na uchawi, mapenzi, uzao na biashara.
Nashukuru Mungu kupitia mtumishi Nabii Joshua. Tulilala njaa kama siku mbili na watoto. Namshukuru Mungu nilivyorudi nyumbani. Mwanaume alirudi nyumbani akiwa na chakula cha kutosha, akiwa na mboga. Na tangu siku hiyo mpaka siku ya leo ninavyosema, sikukosa chakula nyumbani mwangu. Namshukuru Mungu sana. Najua na mengine nayoomba mbele za Mungu yataenda kutimia kwa imani nilionayo.
Kweli kupitia Mungu wa Joshua nimeona maajabu.
Kwenye ndoto nikamuona Nabii Joshua ananiambia kwamba ukiamka asubuhi kimbia sehemu fulani kwa mtu fulani atakupa hiyo hela, utamaliza hiyo deni bila shida. Nilipoamka asubuhi, na huyo mtu nilikuwa simfahamu, hanifahamu. Nikakimbia asubuhi kweli kwenda kwa huyo mama, nikakuta anafanya usafi, nikamsalimia.
Funguliwa kwa damu ya Yesu. Ndio, ni sauti ya Mungu. Funguliwa. Fire, Jesus name. Haleluya. Naifungua kuanzia dakika hii. Njoo kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunirejeshea uzima siku ya leo kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa kunirejeshea uzima. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii fupi. Tazama, shida nilizokuwa nimezibeba nimeziacha kwako. Napotoka hapa na kurudi nyumbani, naomba uwe pamoja nami, usiniache Bwana. Neema yako iwe juu yangu katika jina la Yesu. Mateso na matatizo yote nayaacha kwako. Kuanzia sasa nakiri uhuru katika jina la Yesu. Tulia hivyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyenyanyua mikono.